Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi. Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri. Jitihada hizo zimeifanya Tanzania kushika nafasi ya 82 katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka nafasi ya 87 mwaka 2021 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, mwaka 2021 tulikuwa na hati chafu 10 na hati zenye mashaka 81. Leo miaka minne baadaye, hati chafu imebaki moja, ukaguzi wa mwaka jana, na hati zenye mashaka zimepungua kufikia 5 tu. Hii ni kuonesha kwamba serikali inahakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma.